Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, imeibuka vita ya maneno baina ya afisa mhamasishaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz dhidi ya kiungo wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Jonas Gerald Mkude. Maneno haya yanaibuka mara baada ya kiungo huyo wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Jonas Gerald Mkude kuweza kufanya interview na kituo maarufu cha EFM na kuweza kuongea maneno mbalimbali. Katika maneno ambayo aliweza kuongea ni kwamba hawezi kuichezea klabu ya Yanga katika maisha yake ya kutumikia soka hapa nchini Tanzania, na alitanabaisha kwamba ana mkataba mzuri kabisa na klabu ya soka ya Simba, klabu ambayo amekuwa akiipenda na ataendelea kusalia hapo na hatokuja kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia maneno maswali mengine ambayo alikuwa akiulizwa Jonas Mkude ni kwamba aliweza kukiri kuwa huwa anatumia vilevi ama unywaji wa pombe mara kadhaa, ambapo anaweza kupata nafasi ya kufanya hivyo huwa anatumia pombe ama vilevi, kitu ambacho ndicho kimeweza kuibua maswali kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia ndio mwanya ambao ameutumia afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Antonio Nugaz, ambaye yeye kwenye interview na mwandishi mmoja wa habari wa Shaffih Dauda aliweza kusema kwamba Yanga haiwezi kumsajili mtu ambaye ni mlevi, kauli ambayo imeonekana kuzua tafrani kubwa kutokana na hichi ambacho amekisema Antonio Nugaz. Kwanza amemuita Jonas Gerald Mkude ni mlevi licha ya kuwa na heshima, yani watu walitamani pengine angemheshimu kutokana na professionalism yake, lakini pia vitu vingine ambavyo vinahitaji neno mlevi limeonekana kutumika na Antonio Nugaz, limeonekana kama ni neno kali sana ambalo pengine limeshusha hadhi ya kiungo huyu mahiri kabisa wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio mgogoro ambao umeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijibizana kuhusiana na suala hili ambalo amelitumia ama neno hili ambalo amelitumia Antonio Nugaz kumuita Jonas Gerald Mkude ni mlevi, mara baada ya yeye mwenyewe kuweza kukiri kwamba huwa anatumia vilevi kipindi ambacho anaweza kupata nafasi ya kupata vinywaji hivyo adimu kabisa vya vilevi. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ambayo Antonio Nugaz ameitumia baada ya Mkude mwenyewe kusema kwamba hataweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, na Antonio Nugaz akaja kusema kwamba Yanga haiwezi kusajili mchezaji ambaye ni mlevi. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwenye mitandao, maneno ya hapa na pale, mashabiki wa Simba wakimshambulia Antonio Nugaz, lakini pia mashabiki wa Yanga wakisema kwamba Antonio Nugaz hana makosa, amenukuu kile ambacho alikisema yeye mwenyewe Jonas Gerald Mkude. Kwa hiyo tafrani imekuwa namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijui una mawazo gani kuhusiana na sakata hili la Jonas Gerald Mkude pamoja na afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga, hapa namzungumzia Antonio Nugaz. Unahisi ni sahihi kwa Antonio Nugaz kuweza kutumia kauli hiyo ya kumuita Jonas Gerald Mkude ni mlevi, ama unahisi Antonio Nugaz hana makosa ya kumuita Jonas mlevi mara baada ya yeye mwenyewe kuweza kukiri huwa anakunywa pombe kipindi ambacho anakuwa likizo ama anapata nafasi ya kuweza kupata kinywaji hicho cha pombe?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.